Sasa nilivyoingia mule, nahisi mule ndo nilipigwa risasi mule bila shaka.
Aha, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Hamdala Kiuno ndo alitaka kukuua, si ndio?
Bila shaka ni yeye. Yule kijana mwenye ndevu mbili na kichwa mnundu kama kichuguu cha kumbikumbi, yule kijana hana hatia. Nimekumbuka vizuri kabisa, yule kijana ndiyo nilikwenda pale baa, lakini yeye alisaidia tu kuniambia kwamba mke wangu Buju kachukuliwa na Hamdala Kiuno. Ndipo nkaenda kwenye kasri ya Hamdala Kiuno kumdai mke wangu. Walikataa kunipa mke wangu na wakanimaliza.
Asante sana kwa maelezo hayo. Ina maana kuanzia sasa itabidi twende tukamweke chini ya ulinzi bwana Hamdala Kiuno, si ndio?
Na yule kijana aachwe huru kwa sababu hana hatia. Hana hatia hata kidogo na wala hahusiki kwenye tukio hili la ukatili.
Ndiyo, tutamwacha huru, lakini sio kwa sasa hivi bwana Athmani Kwicho. Yule bwana ataendelea kubaki pale selo hadi tufanye uchunguzi wa kina, tumkamate Hamdala Kiuno, tumweke chini ya ulinzi, halafu yule kijana atakuwa kama shahidi namba moja.
Sawa afande. Hamdala bwana akamatwe. Yule Hamdala Kiuno bwana yule akamatwe yule. Halafu mkimkamata hapo hapo nimpate mke wangu. Na huyu mwanamke mie sijawahi kuona mwanamke katili kama Buju. Buju kweli wa kuniacha mie nauliwa. Wameniua wale mabwana. Nauliwa, naenda hospitali napona. Buju simuoni hata kuja kunijulia hali. Buju wangu namtaka pia. Mwende mkamkamate Hamdala Kiuno halafu mwambie anirejeshee Buju wangu.
Sawa, usijali Kwicho, haki zako zote utazipata na kila kitu kitakuwa sawa, wala usiwe na wasiwasi bwana.
Yaani hadi leo mimi ndo naamini kwamba mimi sina rafiki wala mpenzi. Mimi nipo tu uso wa mbuzi, kenge mno utapia mno. Kwa sababu haiwezekani. Toka juzi mimi nimekamatwa, niko kituo cha polisi, nimeshinda hapa, nimelala hapa, leo nimeamkia hapa, hakuna hata mtu mmoja ambaye amekuja kuniona kusema bwana Kitundu, shika aka kajela, ushika tama utafune karanga hizi au hata korosho pakiti moja. Hakuna. Yaani ni mimi na Selo, Selo na mimi. Kwa nini? Ina maana Shemtoi hajui kwamba mimi nimekamatwa? Demu wangu hajui kama mimi nimekamatwa? Ah, kuna ngisi. Yaani nikitoka humu nikafanya nini, hii kesi ikafanikiwa, mimi nikakoswa koswa, mimi nikaenda zangu mtaani, mimi Kitundu litakuwa jeshi la mtu mmoja. Wewe waache tu wanitelekeze. Yaani sitacheka na boya yoyote yule. Japo wahenga walikuwa wanasemaga kwamba kidole cha chawa hakivunji moja. Moja chawa haivunji kidole, kidole changu kinavunja chawa. Chawa vidole ni viwili, chawa mmoja. Chawa hawekwi katikati ya kidole, havunjwi. Avunjwe mpaka avunjwe kizazi. Yaani kicha mimi bana, mimi nikitoka nje sina cha Shemtoi, sina cha Stella. Demu ule naachana naye, Shemtoi naye mimi nakatana naye.
Ah, familia.
Kwa namna gani? Achana na mimi, huna uwana wowote, mnafiki mkubwa wewe.
Ah, sasa hivyo unanikosea mwanangu. I'm all the way from home. Afu nimekula koko, sina nauli, nimetembea kwa mguu mpaka hapa ili mradi tu nije nikuone mshikaji wangu, halafu unaniletea kibeshi. Sasa mbona unaniletea ndimu mjomba? Kwani mimi ndo nimekutia shelo hapa?
Huo unafiki. Wewe ni rafiki mnafiki mwanangu. Mimi sijawahi kuona rafiki fala kama wewe, kwa sababu mimi nimeletwa lini hapa? Toka jana niko hapa, nimeletwa toka jana asubuhi. Nimelala hapa, nimeamkia hapa nashinda. Halafu eti ndio unakuja dakika za jioni. Ina maana mwanangu wewe toka jana unaona kabisa mshikaji wako hajarudi magetoni, umepoa kabisa, yani unapata usingizi kweli mwanangu.
Oya mwanangu, sikiliza mwanangu. Naona kama unachamba umbea sana. Umejipanga tu kuja kunichamba, si ndio?
Hivyo hivyo.
Unachamba sana umbea mwanangu, kwa sababu myself I'm fluctuated mwanangu.
Mimi unafiki sipendi. Kizungu hicho.
Kizungu hicho. I'm fluctuated kwa sababu toka jana mimi mwenyewe nimerudi usiku jana nyumbani magetoni usiku wa manane, nimechelewa sana. Kuingia kule nakuta hamna mtu, nikajua labda umeamua kubaki zako kazini. Asubuhi naamka kimya. Ndo nikaamua niende kazini kule ili niulize nikaangalie vipi, mbona haurudi nyumbani, imekuwaje? Naenda kule naambiwa Kitundu sijui alikuwa hapa kaunta kakamatwa sijui na polisi. Basi na mimi ndo nikaanza kutahamaki na kuja kituoni haraka haraka, lakini nilikuwa sijui chochote. Halafu kuna mchongo wa fedha nyingi nilikuwa nafuatilia. Yani my mind is always Ndio maana nikasema kwa sababu jamaa wangu kakamatwa, ngoja nikimbie kwanza kituo cha polisi nikamcheki, na kuja hapa tena unaniletea ndimu.
Da, ndio hivyo tena mwanangu, ila mnanitenga sana washikaji zangu.
Hapana, mimi nimechelewa tu kupata taarifa mjomba.
Hata demu wangu pia Stella mwanangu, hata simu hajapiga, yani hajanicheki, yani da. Sijui washikaji tayari washambambia. Yaani ndio hivyo mwanangu, polisi wamekuja tu ghafla pale wakanichukua eti kwamba mimi nahusika kwenye tukio la kumvamia mtu na kumpiga risasi. Mimi jamani, kwa risasi gani nilizokuwa nazo? Au si risasi huku ya mbele, mashine gani?
Da, pole sana mshikaji wangu, ndio hivyo maisha, life hii, lakini najua yatapita kwa sababu wewe huwezi kufanya hilo tukio na watu wanajua pale baa kwamba wewe huna humiliki silaha yoyote ile, ni kushingiziwa tu kesi kwa hapa na pale.
Mimi mwenyewe naombea yaishe haya mwanangu, nirudi zangu kitaa niendelee na kazi zangu. Yaani wananilostisha kinoma yani. Mimi nilikuwa na mpango mwezi huu nikomae, mwezi ujao hadi mwezi ule nipange zangu geto langu mwenyewe self company. Lakini sasa angalia mwanangu, narudishwa nyuma. Leo siku ya pili nipo hapa selo. Na ndunya ndunya tu, kesi yenyewe haina ushahidi wa kutosheleza, wanasema mimi eti nimempiga mtu. Mimi jamani, hasa risasi gani? Kichwa changu chenyewe kimebinuka kama risasi ya gobole. Mimi nampiga mtu risasi kwa uwezo gani wa kumiliki silaha?
Da, pole sana mwanangu. Mimi nafarijika sana kukuona uko hapa salama.
Sasa unahuzunika au unafarijika sasa?
Mimi siwezi kusema huzuni, sihuzuniki, yani nafarijika tu kwa sababu yani hapa mimi mwenyewe nimeplani kama inawezekana hii kesi wakugandamize tu ufungwe hata miaka 2 au 3. Najua ukifungwa miaka 2 3 mimi napata nafasi pale ya kukaa geto pale peke yangu najimuamua ili nipate nafasi ya kukaa pale na shemeji yako kwa uhuru.
Da, kwani wewe hapa mwanangu wewe umefuata nini wewe? Mbona kama mchawi? Oya mwanangu wewe siku hizi mchawi. Yaani kweli wewe mwanangu unaombea mimi niende nikafungwe kweli? We mwana sio mwana. We mieyusho mshikaji wangu unafeli. Yaani hapa leo ndo nimeamini ule msemo wa wahenga kwamba ni kweli kwamba mtegemea cha maskini hufa cha ndugu. Ndugu maskini hufa cha ndugu yake. Ndugu gani wewe? Ndugu maandazi kiasi hicho wewe? We shemto, hebu toka. Toka mwanangu, sina shida na wewe bro, ondoka. Da.
Hongera sana mwanangu.
Hongera kwa lipi?
Hongera sana kwa kufanikiwa kuja kulala kidogo, angalau umeosha nyota kuja kulala kwenye kituo cha polisi mwanangu. Mimi nakuombea sana. Kitanda chako, una kitanda chako mwanangu gerezani.
Wewe midofinga mwanangu.
Jua tena nakupangilia mshikaji wangu, una kitanda chako gerezani wewe.
Leo nina vibe la kutumia pesa nyingi. Nataka nitumie pesa leo mpaka watu waone kizunguzungu, wakione cha mwana cha mtema kuni. Are you ready? DJ! We DJ, hebu zima mziki kwanza.
Unataka kufanya nini tena babangu? Usifanye hivyo bwana. Watu humu wamekuja na pesa zao, watatumia za kwao bwana. Kama mtu kaja bila hela, basi atakula kwa macho. Acha kutumia hizo pesa kichafu baba, mimi nazitaka ujue hizo wewe.
Wewe, hizi ni pesa za kwangu. Kwa nini zinakuuma? Mashetani yangu yameniambia kwamba leo nitumie pesa kichafu. Nitumie pesa kana kwamba natumia upele wa mbwa mwenye kichaa. Jamani, mpo humu ndani? Mpo hampo?
Tupo tajiri.
Tupo tajiri. Mpo hampo? Tupo tajiri.
Tupo.
Nipo hapa Digala Taita, bilionea Hamdala Kiuno. Hamdala Kiuno kakimbia kambi. Nimekaa kwenye kiti cha Hamdala Kiuno, nitawaspoili zaidi ya Hamdala Kiuno. Mimi kama bilionea mpya, mjomba Nchumali tumbo tumbo, nimeamua. Mnataka bia ngapi ngapi?
Hata 10.
Moja moja tu shega. Haijalishi wewe ni wa kike, wewe ni wa kiume, watu wote humu baa chukueni Hennessy tatu tatu.
Una baya tajiri, nini baya?
Alafu mnaniletea bili.
Jamani, watu wote hawa Hennessy tatu tatu kweli jamani, mjomba Nchumali. Mbona hayo mabili makubwa jamani? Wewe baba wewe. Inatosha baba. Watu jua watakuzoea vibaya hapa, watakuwa wanakuja bila hela humu baa.
Haijalishi bibi we.
Haya.
Ngoja nikung'ute nimalize maji tumboni. Leo kuna kaza bure leo.
Zalima. Acha watu wa enjoy. Sasa watajuaje kama mimi ni Taita bilioni? Nimekichukua kiti cha Hamdala Kiuno kibabe, ili akirudi mara nyingine hapa Hamdala Kiuno wamuone kama kinyesi. Iyo. We bwana wewe, we nani mimi? Wewe mwenye kitumbo kama mgongo wa ngamia wewe. Wewe chukua Hennessy 5 sawa?
Oh my God. Ila huu udhalilishaji kwa upande mwingine.